Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kututetea na kutupigania katika maisha. Tuzidi kutangaza msimamo wa kumtumikia Mungu na kumfuata Mungu kila wakati. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 3, tutasoma mstari wa 13 hadi 23. Hapo mfalme Nebukadneza, huku akiwaka hasira, akaamuru Shadraki, Meshaki na Abednego waletwe mbele yake. Nao wakawaleta mbele ya mfalme. Mfalme Nebukadneza akawauliza, "Je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamutumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyotengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuri ya moto mkali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuwaokoa mikononi mwangu?" Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, "Ee Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali. Tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hapo mfalme Nebukadneza akawaka hasira, sura yake ikabadilika kwa chuki dhidi ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Akaamuru mwako wa moto wa tanuri uongezwe mara 7 kuliko kawaida yake. Akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wawafunge Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri ya moto mkali. Basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa makoti yao, kanzu zao, kofia na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuri ya moto mkali. Kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali, ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali sana, hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka Shadraki, Meshaki na Abednego. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakiwa wamefungwa wakatumbukia katika ile tanuri ya moto mkali. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tumesikia au tumeona watu wengi wakiacha kuja kanisani, wakiacha kuja maombi kwa sababu haijafanyika jinsi walivyotarajia. Wanafikiria pengine Mungu hajajibu maombi yao, kwa hivyo hata si kanisa siendi, hata misa siji, hata kuabudu siji, hata huduma siji. Wanaona kana kwamba Mungu hajawaokoa. Wanaona Mungu amewaacha. Wanaona Mungu hajawaokoa, Mungu amewaacha, kwa hivyo hata wao wanaacha. Leo Meshaki, Shadraki na Abednego wanatupa challenge kwamba hata kama Mungu hatatuokoa kwenye hiyo moto, hatutaacha njia za Mungu, tutabaki katika njia za Mungu. Hata mtufanye aje, hata tupitie kwenye changamoto aina gani, sisi tutabaki katika njia za Mungu. Hiyo ndio imani ambayo tunahitaji. Haukuji misa, haukuji huduma kwa sababu ni kama contract, nakuja kuabudu ili unifanyie hivi, usipofanya sikuji. Watu wengi wanamchukulia Mungu hivyo. Wewe omba, Mungu atakujibu saa hizo, atakujibu kesho, atakujibu wiki ijayo, atakujibu mwezi ujao, atakujibu mwaka ujao, atakujibu baada ya miaka 2, 5, 10 ijayo. Kumwabudu Mungu ni jukumu letu. Haijalishi amejibu maombi yetu au hajajibu. Hatujui programu yake.
Hatujui mpango wa Mungu, hatujui programu yake. Kwa hivyo Mungu, kwa hivyo wewe na mimi tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kusali, tujifunze kwenye vijana. Wameambia mfalme kabisa, hata asipojibu hatutoki kwenye njia za Mungu. Mara ngapi watu wametoka kanisani kwamba Father, nimeomba, nimeomba Mungu hajajibu maombi, nikaona hata nisije. Nimeomba kuona siendelee, ni kama huyu Mungu anisaidii. Hapana. Wewe unajua mpango wa Mungu? Unajua kuhusu kesho? Unajua kuhusu kesho kutwa? Endelea kumtumainia Mungu. Imani yako kwake Mwenyezi Mungu, msimamo wako kumfuata Mwenyezi Mungu, usiimbishwe na maneno kwamba pengine maombi yangu haijajibiwa, kwa hivyo simwabudu tena. Hapana. Wewe mwabudu Mungu. Wewe mwabudu Mungu na Mungu atafanya nini? Atatenda. Wewe zidi kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Na watu wengi waliamua wasema, ni maneno ya kanisa sitaki, kwa sababu ni kama Mungu amenyamaza, hasikilizi sala zangu, anipi majibu. Wakaenda wakajichanganya kwa mavitu huko nje, zimewageuka, zinawamaliza. Saizi wanafikiria kurudi. Saizi wanasumbua sumbua, oh Father, nisaidie tu hapa, nisaidie. Sasa nitakusaidiaje? Wa kukusaidia ni Mungu. Wana Padre Pio, hata usikie Mungu hajajibu maombi yako, kuwa na msimamo kama hao vijana wa kusema kwamba sitaabudu miungu ya Nebukadneza, yaani sitatoka kwa njia zake Mwenyezi Mungu, liwe liwalo. Kuwa na msimamo wa kumfuata Mungu. Maisha yako ya kawaida, hata changamoto ambazo unapitia, unapoona Mungu, unaona kwamba Mungu hajajibu maombi yako, Isikufanye utoke kwa njia za Mungu. Haujui ya kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Nebukadneza alitengeneza mungu wake, na ikawa kwamba kila mtu lazima amwabudu, lakini hawa vijana walikataa, na ripoti ikamfikia Nebukadneza kwamba hao vijana watatu hawaiabudu ile sanamu alikuwa ameitengeneza. Walimfikishia maneno wakina Vitina. Akina Vitina walimfikishia maneno. Akina Vitina, tuko na nyinyi katika mtaa, mnabeba kutoka huku, mnapeleka huku, mnatoa huku, mnarudisha huku. Ni sawa, Mungu anawaona. Kwa hivyo Nebukadneza aliposikia hivyo kwamba hawaabudu ya sanamu, alikuwa alikasirika, na akaamuru Shadraka, Meshaki na Abednego walete kwake. Na akauliza, je, ni ukweli kwamba wewe Shadraka, wewe Meshaki na wewe Abednego hamuitumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Hata hakungoja jibu, akaendelea, basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuru, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyotengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuokoa mikononi mwangu? Tayari Nebukadneza ashaanza kuonyesha madharau kwa Mungu, kwamba ni Mungu gani atawaokoa kutoka kwa mikono yake, kana kwamba Mungu hana nguvu, kana kwamba yeye ni Mungu pia, atashindana na Mungu. Kuwa na msimamo. Unapokuwa na msimamo, Mungu mwenyewe anakutetea. Unapokuwa na msimamo, hata njia zako Mungu mwenyewe atakufungulia. Kuwa na msimamo wa imani kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tangaza msimamo wako. Usiyumbishwe na mashida za ulimwengu. Usitishiwe maisha, ujipate umepeana imani yako kwa miungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Wana Padre Pio, kuna wakati mwingine watu mnajisumbua kujibu watu ambao wanakuuliza maswali kuhusu msimamo wako wa imani. Hauhitaji kujibu, nyamaza. Watajionea wenyewe jinsi Mungu atakavyotenda. Watajionea wenyewe jinsi Mungu atakavyotenda. Watajionea wenyewe. Maisha yako, hata msimamo wako ni jibu kwa mambo ambayo wanafikiria. Watajua kweli huu ni mkono wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jinsi Mungu anavyokupigania, jinsi unavyoishi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jibu. Njio, kuna watu wanashangaa unakula aje, unasomesha watoto aje, ilikuwaje ukapata hiyo kazi, ulipona aje, mbona uko na furaha hivyo? Wanatarajia ukuwe na makasiriko, wanatarajia kazi yako isikusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu vingi, lakini wanapoangalia maisha yako inakuwa ni jibu. Hata hauhitaji uongee, ndio wenyewe wataanza kuongea. Walisema, ako na mtu, walisema, wenyewe wataanza kuongea. Baadaye watajua ni Mungu. Baadaye watajua ni Mungu. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Wamemwambia Mungu atatuokoa. Na sasa wanatangaza msimamo, lakini hata kama haitafanyika hivyo hivyo, aje hatatuokoa. Ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, yani tangaza msimamo. Mungu atende, Mungu aniponye, nisipone, hii shida isitoke, itoke, haijalishi. Msimamo wangu, imani yangu kwake Mwenyezi Mungu haijalishi na yale ambayo inatendeka katika maisha yangu. Niko na imani kwake Mwenyezi Mungu, nimetangaza msimamo kwake Mwenyezi Mungu, kwisha.
Haya mengine hainihusu. Niko na imani kwa Mwenyezi Mungu. Haya mengine hayanihusu. Itendeke, isitendeke, mimi ninamsadiki Mungu. Mimi namtumainia Mungu. Mimi msimamo wangu uko kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tangaza msimamo. Acha kujiumbisha kwa sababu ya mashida, kwa sababu ya changamoto. Unaacha kanisa, unaacha jumuiya, unaacha maisha ya sakramenti. Unaenda wapi? Unaanza kutangatanga. Na ujue unapokuwa na msimamo kama hivyo, mfalme hatafurahia. Mfalme aliwaka hasira, sura yake ikabadilika kwa chuki dhidi ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Akaamuru mwako wa moto wa tanuri uongezwe mara 7 kuliko kawaida yake. Ongezeni tu. Pengine aliona wakiongeza moto vijana watasema, tumebadilisha. Hapana, nyinyi ongezeni tu. Hata shida zikiongezeka, hata nini nini nini, wewe usitoke kwa upande wa nani? Wa Mungu. Akaamuru watu fulani wenye nguvu, mabaunzas, katika jeshi lake wawafunge Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru ya moto mkali. Wawafunge na waweke katika tanuru ya moto mkali. Kuna watu huwa wanatumika kufanya maisha yetu kuwa magumu. Tuwafunge, tuwatupe katika tanuru ya moto mkali. Na anasema moto ulikuwa mkali sana mpaka hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka Shadraki, Meshaki na Abednego. Jiulize, mbona moto upite kwenye hao wenye? Ukishika watu mnataka kuwatupa kwenye moto, wako mbele yenu. Mbona upite kwa hao wenye mbele uchome nyuma? Yale ambayo watu wanatupangia, mabaya ambayo watu wanatupangia yanawageuka wao wenyewe. Mabaya ambayo watu wanatupangia yanawageuka wao wenyewe. Nyinyi ambao mlikuwa mnajitai mko na nguvu za kutufunga, za kufanya nini, ndio mturushe kwenye moto tuchomeke, walitangulia wenyewe. Kwa hivyo yale ambayo watu wanakaa chini kutupangia itawageuka tu. Sisi tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, tusichoke. Na mnajua kweli Mungu mwenyewe aliwaokoa hawa vijana, hawakuchomeka. Na lakini ni kwa sababu kwamba waliweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu, walikuwa tayari kwa lolote, bora tu wasimwache Mungu, wasimkosee Mungu, Wasitoke kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Mwana Padre Pio, changamoto ziko, shida ziko, lakini kuwa na msimamo kwake Mwenyezi Mungu. Kuwa na msimamo wa kumfuata Mungu. Kuwa na msimamo wa kumtumikia Mungu. Watu wasikutishie maisha upate umeharibu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Wamekuambia tu tutakuchoma. Kwa hivyo mara nyingi tunakutana na changamoto. Naomba hizo changamoto, hizo shida ambazo tunakutana nazo katika maisha zifanye imani yako iongezeke, zisikufanye, kumbukeni ni mambo ya ulimwengu, isifanye uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uharibike. Isifanye uhusiano wako na Mwenyezi Mungu fanye nini? Uharibike. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tutangaza msimamo, liwe liwalo, sisi tunabaki upande wa Mungu. Mututese, mfanye maisha yetu kuwa magumu, tukutane na changamoto, tukutane na shida namna gani, sisi hatuyumbishi. Tunabaki katika msimamo kwamba tunamtumikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, mimi naanza kushukuru kwa wakati huu, naanza kushukuru kwa zawadi ya imani ambayo umetujalia. Na siku ya leo tunapokutana na vijana Meshaki, Shadraki na Abednego, tunaona jinsi walivyosimama katika imani vizuri, jinsi walivyokuwa na msimamo kwamba liwe liwalo, hatuabudu miungu ya Nebukadneza. Tunaomba imani kama hiyo Mungu, tujalie imani kama hiyo, imani ambayo iko tayari kwa lolote kwa ajili ya Kristo, imani ambayo haitayumba, imani ambayo iko thabiti. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, kutana na mahitaji ya wana Padre Pio katika familia zao, katika watoto wao, katika mahali pao pa kazi ya kimwili na kiroho. Wafungulie njia, wapee neema, wapee mazuri katika maisha yao. Vile tumesimama kwenye imani, Mungu, hata wakituashia moto usituache, simama na sisi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelee kutuombea. Tuombee tuwe na msimamo wa kiimani, tusiyumbe hata kidogo, hata wakati wa changamoto tubaki upande wa Mungu. Mama Bikira Maria, endelee kutuombea, naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na mpata shetani, na tuwe na imani kwa Mwenyezi Mungu. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.